E bana, mambo vipi? Hii hapa ni EastAfricaRadio na leo mchambuzi wetu anaitwa Ibra Kadabra Kasuga, mtaalamu wa michezo kutokea hapa hapa East Africa TV na EastAfricaRadio. Unampata zaidi kupitia 5 Sports ya East Africa TV kila siku ya Jumatatu, unampata kupitia Saturday Sports kila siku ya Jumamosi kuanzia time za saa 6:30 pale EastAfricaRadio, pia Kipenga na Kipenga Xtra kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa. E bana, mambo vipi mzee?
Bana shwari.
Kama kawa.
Fresh kabisa
Kama dakika 6 au 5 za nondo za kushiba. Mambo yangu ni mawili tu kuhusiana na ujio mpya wa kocha wa Simba Sports Club pamoja na hili ambalo linasemekana sana mitandaoni kwamba kwenye peji ya Yanga tangu wamechukua ubingwa safari ile na nini, wanampost zaidi Manara kuliko Hassan Bumbuli. Sijui tunaanza na lipi hapa kuchambua?
Labda tukianza na hiyo nongwa ambayo ipo kuhusiana na Manara pamoja na Bumbuli, nafikiri inawezekana tukawa tunaizungumza hivi sasa kwa maana kwamba upepo jinsi ambavyo ulivyo, kwa sababu Young Africans wana shughuli yao, walikuwa na shughuli yao ya kuchukua ubingwa na wakasherehekea na kombe, lakini katika picha ambazo zinapostiwa, sura ambazo zilikuwa zinaonekana zilikuwa ni sura zile zile. Ndio hapa wanatajwa watu kama wakina Engineer Hersi, si ndio? Haji Manara ndio ambao wanaonekana kuwa wapo front zaidi, lakini pia na baadhi ya watu wengine kama wakina Arafati Haji pia tumeona, watu kama kina Senzo pia tumewaona, na kuna watu ambao watu wanahoji kwamba bwana, mbona kina fulani hatuoni? Ndo aliguswa mwenyekiti, si ndio, Dr. Mshindo Msolla, lakini pia vile vile kuna eneo anaguswa Hassan Bumbuli ambaye ndio mkuu ya habari na mawasiliano ya Young Africans. Yes, ina mantiki watu wakihoji hivyo kwa sababu watu hao wawili ni sehemu ya uongozi. Mwenyekiti ndio top top, kwa maana kwamba Dr. Mshindo Msolla kukaa siku nzima au zaidi ya masaa 24 baada ya lile tukio kutoona picha yake, ilikuwa lazima ujiulize. The same pia kwa upande wa mtu kama Hassan Bumbuli. Lakini hiki kinachotokea inawezekana ni maisha ya Young Africans wamekuwa wakiyaishi, lakini watu inawezekana walikuwa wa notice au walikuwa wanazungumza wachache, lakini imekuja kutokea kwenye tukio kubwa ndio watu wanahoji. Kwa sababu tukisema tuulizane hapa, mara ya mwisho Bumbuli kupostiwa, si ndio? Kwa sababu kuna time Haji Manara anaweza kapostiwa tukavaa jezi ya Yanga, si ndio? Kwenye anaweza kwenye press kama ana picha yake moja amepiga ya juu kwenye ile kwenye ile ofisi ya GSM poster pale, kaweka tu mgongo 28 ubingwa amepostiwa, pozi ambayo inawezekana hata Bumbuli angelifanya. Kuna time tumekuwa tunajiuliza hapa, jamani, mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla yuko wapi? Kuna tukio fulani kubwa, mbona hatumuoni? Kwa hiyo kuna tendency au kuna maisha ambayo Young Africans wamekuwa wakiyaishi kwenye mitandao. Kuna watu ambao wamekuwa front, kuna watu ambao mara zote wamekuwa wakionekana, na watu hao wao ndio ambao wameonekana tena zaidi kwenye hili tukio. Sasa kwa mwenyekiti unaweza kusema kwamba kulikuwa kuna bad timing kwa mtu ambaye alikuwa anapeleka yale matukio mtandaoni, kwa sababu mwenyekiti ni kiongozi wa juu kabisa wa club. Inawezekana tusingemuona yeye akining'inia juu kwenye walipofika hapa labda pale klabuni, wangehakikisha kwamba bwana viongozi, picha za matukio unampiga pale picha mwenyekiti, unaipeleka mjini, unanielewa? Kwa hiyo kwenye eneo zima la timing, sasa kwenye eneo la mazoea, kwa sababu mwenyekiti hajazoea hivyo kumuona akipelekwa mjini, inawezekana vijana wakajisa. Kwa hiyo haya tunda wa aina ya maisha ambayo wamekuwa wakiaishi. Mwenyekiti mwenyewe aiba yake anaonekana ni mtu ambaye yupo nyuma nyuma sana. Ndio maana unakuja kuona kwamba mtu kama Hersi, kila mtu anaamini kwamba ndiye ambaye anaengineer kila kitu ndani ya klabu ya Young Africans, kwa sababu yeye yupo front kwenye matukio yote mpaka yale makubwa. Bumbuli na Manara, hapo kuna mjadala mwingine wa tofauti. Hassan Bumbuli kwanza yeye ndo boss, si ndio, wa kitengo, na tunaamini kile kinachoenda mtandaoni kinapaswa kupita kwake. Sasa issue inakuja kwenye haya matukio yote, flow ya matukio yote, au pia tunaweza tukawa tumepewa tip nyingine tofauti, tujiulize anaendesha page za mitandao ya kijamii ya Young Africans ni nani? Anayesema hiki kiende hiki kisiende. Sawa? Kama ni yeye ndo boss wa idara hiyo ya habari, it means kile kinachoenda mtandaoni maana tunaamini yeye anakimonitor na anajua kitu gani kimeenda. Maana yake yeye picha zake kuto kuwepo nyingi, tutaanza kwanza kujiuliza kwake, kwa nini Bumbuli wewe huonekani kwenye page za club? Tukio kubwa kama hili na wewe ndo mkuu wa hiyo idara, kwa sababu kama ni idara ya mawasiliano, si ndio, ya club, si ndio, na taarifa, maana moja kati ya eneo ambao wanatumia kutolea taarifa ni social media, na wewe unatajwa kuwa ndo bosi wa kitengo cha habari, kwa nini picha zako hazipo? Lakini kwenda kuzungumza kuhusiana na Manara, kwa nini Young Africans wamemchukua Manara? Manara kwa nchi hii kwenye idara hizi za wasemaji na wahamasishaji anatajwa kuwa ndio mtu mwenye nguvu zaidi, hata mwenye ushawishi. Hata peji yake Inaakisi, ina reflect kwa sababu ana followers wengi kuliko, amewazidi hata Young Africans, kawazidi hata Simba. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana ushawishi.
Hata wasanii hapo hapo.
Hata wasanii pia baadhi amewazidi, hata wachezaji pia baadhi amewazidi. Sawa. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana ushawishi na wao walimleta ili kuja kutengeneza mvuto, kuja kuwavutia watu, yale maneno atakayokuwa anazungumza, kutengeneza ile hamasa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inawezekana kwenye eneo la kumuona Manara akipostiwa mara kwa mara ni sehemu tu ya strategy, kwa sababu saizi picha ya Manara na Bumbuli ipi inauza?
Hiyo tutaachia wachambue wenyewe.
Picha ya Manara na Bumbuli ipi inauza? Sawa, kwa sababu Manara tayari waisha brand hivyo kwamba huyu mtu anakuja kucheza na nani? Na mashabiki, kwa sababu alipotoka Nugas, Antonio Nugas, ambapo awali nakukumbusha tena, Nugas alionekana kuwa na nguvu na akizungumza zaidi kuliko Hassan Bumbuli, kelele zilikuwa za staili hii. Kwa hiyo inawezekana Bumbuli labda ameamua kuishi low key kama boss wa kitengo. Alafu kuna hawa watu, alikuwepo Nugas, alikuwa na deal na mashabiki, fans engagement. Kuna hicho kitengo ambacho pia Manara, nakumbuka nilifanya interview na Engineer Hersi akagusa pale kwamba huyu Manara amekuja hapa kwa sababu hiyo, na hata nani pia, kwa maana kwamba mtu ambaye tunataja tunasema ni CEO wa muda wa mpito, si ndio? Tunamzungumzia Senzo, anaamini nguvu ya Manara kwenye kuongea na watu. Kwa hiyo ukimposti Manara inawezekana hata engagement inakuwa kubwa, attention ya watu inakuwa kubwa. Kwa hiyo inawezekana kuna eneo la kimvuto kwamba bwana, kimtandaoni Manara anauza zaidi kuliko Bumbuli. Hakuna namna.
Lingine mzee wangu Kasuga, kuhusiana na ili usajili mpya wa kocha wa Simba Zoran Maki, imekuwa ghafla, ila tutarajia atasainiwa, atakuja kocha mpya na huyu jana amemtangaza. Wewe unamchambuaje huyu kocha?
Kusema ghafla inawezekana ikawa ni kwenye eneo la wewe umeishi nje ya matarajio, kwa sababu wao walishazungumza mchakato ulikuwa unaendelea, isipokuwa tu kwa nje watu walikuwa hawaioni picha kama kocha atakayekuja ni huyu Zoran, na imekuwa ni surprise kwa watu wote. Kwa hiyo inawezekana klabu wao kwenye mchakato wao wakati wanaupeleka walikuwa wanajua wanatafuta kitu gani ndani. Na mara ya mwisho pia walisema baadhi ya vitu vyao kwa sasa vitakuwa vinaenda kwa siri na wanachama, mashabiki, vitu hivyo vitapata rasmi kupitia vyanzo vya club, aidha kwenye app au kwenye mitandao yao ya kijamii. Na Simba wenyewe sasa hizo shakuja ni staili ya saa tatu, saa tatu usiku. Kama unakumbuka Moses Phiri ilikuwa saa 3 usiku, kocha Zoran naye pia katambulishwa saa 3 usiku. Kwa hiyo sio saa 7 tena. Simba wanatembea na saa 3 usiku. Lakini ni kocha ambaye ukijaribu kutazama CV yake kwa soka la Afrika, amefundisha takriban vilabu 4. Simba inakuja kuwa ya 5. Amepita Wydad Casablanca, si ndio, ambapo unaweza kaona alifikisha hatua ya robo finali mara moja, lakini pia alifika hatua ya makundi. Amefundisha klabu kama Primeiro de Agosto ya Angola, ambapo hii mwaka 2018 aliwapeleka mpaka hatua ya nusu finali, lakini pia Al Hilal ya pale Sudani nayo pia alipata nafasi ya kupita kufundisha pale, lakini pia Belouizdad ya kule nchini Algeria huko nako alifundisha. Yes, kwenye mafanikio kwenye makombe ana kombe moja tu. Alichukua ubingwa wa Algeria akiwa na Belouizdad, manake hiyo ni eneo jingine pia. Maana tulipostiwa kocha wa makombe, sasa kidogo kienda kwenye CV kidogo unapata tabu. Kwa hiyo kwa mahitaji ya Simba by experience, kwa timu ambazo kapita huyu kocha ni timu kubwa, ingawa amekuwa ni kocha wa mwaka mmoja mmoja. Sasa Simba walisema kwamba mpata orodha takriban makocha 100 ambao wameomba. Sasa wao kwa mahitaji yao, wataalamu ambao walikuwa wamekaa pale wanaangalia vigezo, manake hiyo ni siri yao, kilingani cha ziada ambacho wamekiona. Labda hii experience ya kupita kwenye vilabu hivi vikubwa, labda kufika nusu finali 2018, kufika robo finali akiwa na Wydad, lakini pia kuiongoza klabu kama Wydad pia sio kitu kidogo. Al Hilal sio timu ndogo, Belouizdad pia sio timu ndogo. Kwa hiyo inawezekana katika wote ambao waliomba, labda ameona huyo ndio ana zile criteria ambazo wao wanazitaka, na walisema kwamba wanataka kocha ambaye walau ana experience ya kufundisha soka la Afrika. Kufanikiwa na Belouizdad, kufanikiwa na Primeiro de Agosto, kufanikiwa labda na timu kama Wydad haimaanishi kwamba atakuja kufanikiwa Simba, lakini pia haimaanishi kwamba anaweza akafeli. Isipokuwa tu mazingira ya yeye kufanyia kazi, kwa maana kwamba tunakuja kwenye eneo zima la kundi la wachezaji ambao atawakuta kuweza kufanya nao kazi na falsafa yake, si ndio, kama inaweza ikakop, kwa sababu kwenye swala la falsafa tumekuja kuona utofauti kwa kocha Pablo Franco Marti. Alikuwa mgeni kabisa Afrika, mambo yameenda tofauti. Utofauti pia ukaja kuona jinsi ambavyo alikuwa akilalamika kuhusiana na changamoto za viwanja na mambo mengine. Kwa hiyo huyu kwa sababu ameshafanya kazi Afrika, kuna baadhi ya njia atakuwa anazijua, lakini anakutana na Simba ambayo ni kama ipo kwenye kipindi cha mpito, Simba ambayo haijanyooka. Kwa hiyo kazi kubwa ya kwanza ambayo mimi naiona ni kocha ambaye CV yake Afrika inalipa, lakini anakutana na Simba ambayo inapaswa kuanza kujengwa upya. Maybe Hiki ambacho tumekiona msimu huu kwa Simba ambacho tunaamini kwamba ulikuwa ni mporomoko, si ndio? Kwenye engo ya kwamba wachezaji tu labda fatigue wamecheza muda mrefu, wakina Boko, yes, kuna issue ya umri, lakini kuna watu kama wakina Akapombe, tunazungumza eneo la watu kama wakina Zimbwe Junior, si ndio? Labda wanaweza wakawaka Mkudi, labda kama anaweza pia akawa fit, watu kama kina Peter Banda, kina Sako wakikaa sawa, maybe kama timu inaweza ikaja kunyoosha tena, lakini ana kazi ambayo si ndogo, ni kazi kubwa, kwa sababu timu haiko sawa, inapaswa kujengwa upya, lakini malengo ya Simba kwenye michuano ya kimataifa ambayo imefukuzisha kazi makocha kadhaa, wanataka nusu fainali. Nusu fainali huyu kafika, robo fainali kafika, lakini hakuwa na Simba, anakuja kwenye challenge mpya.
Asante.
Poa poa.